Bana, hii inaitwa #411 za dunia na ya leo inahusiana na magari ya Formula 1. Na kama wewe ni mpenzi wa mbio za mashindano ya magari maarufu kama Formula 1, nadhani kwamba inabidi utege sikio kidogo, maana hili litakuwa linakuhusu sana. Haya ni moja kati ya magari ambayo yanakimbia kwa kasi ya juu sana ulimwenguni, na unaambiwa kwamba kwa spidi ambayo haya magari waga yanakimbia nayo, yana uwezo wa kusafiri kutoka kilomita 0 kwa lisali moja mpaka kilomita 160 kwa lisali moja na yakarudi tena mpaka kilomita 0 chini ya sekunde 5. Najua nitakuwa nimekuchanganya kidogo hapo. Yaani inamaanisha kwamba yanaweza kuweza kushoot from 0 to 160 kilometers per hour na yakarudi tena mpaka 0 kilometers per hour in less than 5 seconds. Lakini sikuwa nataka nizungumzie kasi ya haya magari, nataka kidogo tuzungumzie gharama, na kwenye gharama pia tutazungumzia pia gharama za ununuaji wa haya magari, sababu of course itakuwa ni bei ya juu sana. Hey, bei mbaya wenyewe wanakwambia. Lakini usichokijua ni kwamba gharama kubwa ya magari haya ya Formula 1 zipo kwenye engine ya haya magari, na unaambia kwamba utengenezaji wa engine, gharama za kutengeneza engine ya magari ya Formula 1 ni takriban dola milioni 20 za Kimarekani, ambazo kwa pesa za Kenya ni zaidi ya shilingi bilioni 2. Na unaambia kwamba gharama hizi zinaishia kwenye utengenezaji wa engine pekee, sijazungumzia bodi na mambo mengine. Sasa kama ukiona magari ya Formula 1 yanakimbia kwa spidi ya juu kama hivyo, jua kabisa kwamba gharama kubwa sana huwa inaenda kwenye engine, more than 2 billion Kenya shillings kwenye utengenezaji wa engine pekee. Ya bana, sio jambo la kitoto kabisa. Nadhani kabisa kwamba inabidi uchukue hiyo na ubaki nayo. Wewe unajua Formula 1 kweli? Ya bana, cheza na #411 za dunia.